Vijana wamekuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wananchi tangia wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya mswada wa fedha, na vijana wengi wakafariki katika maandamano hayo. Kwa mtazamo wako, kwanza kama kijana na pili kama kiongozi wa vijana, unadhani nafasi ya vijana katika siasa ni gani hapa nchini Kenya?
Kwanza kabisa niseme nafasi ya vijana, mimi nikiwemo, it depends with which side of the spoon or you want to be. Kuna vijana wameamua kuwa mouthpiece wa serikali. Serikali ikidanganya wana amplify. Serikali ikicheza vijana wana amplify. Kuna vijana wameamua kusimama na Wakenya. Kuna vijana wameamua kufuata historia na kuwa kama wale walipigania uhuru wa taifa hili. Both of them, democratically, it is their right to support government, to not support government. Kuna wale vijana wameamua wataenda kwenye uongozi wa career zao na wakihisi ya kwamba their experience in different careers can help them bring different policies in government. Every young person has the right to come from whatever perspective they want in terms of leadership. Hatuwezi tukalimit tuseme ati wale wako upinzani tu ndio wako sahihi. Mtu akihisi ya kwamba unataka kueneza uongo wa serikali, ni demokrasia kumruhusu. Ile tu tunawauliza ni kwamba hakikisha ya kwamba yale I don't know what you call benefits in Swahili, but make sure the benefits that government is leaping from corruption, from everything else, inakufikia, kwa sababu tuko na shida moja. Ukitazama wale vijana ambao wanatumika na serikali kama goons, wale wanatumika pia kueneza what government is trying to purport they have done. Wale vijana ukiwaangalia na uangalie wale wanaowatuma, hawaendani. Huwezi tumwa na mtu ako kwa chopper alafu unatokea kwa streets na rungu. Unaona, angekuwa mtu mwenye anahisi you have the capacity to push the agenda, angekubeba pia kwa hiyo chopper mwende mka enjoy the privileges of government. Lakini serikali imeamua kutumia vijana vibaya na it is very unfortunate, but mimi nawahimiza vijana wale ambao wameamua kusimama na kufanya kazi. Kijana kama huyu Ademba, yeye hafanyi siasa, yeye ameamua tu, anahisi ya kwamba he wants to spend his time akiambia vijana watokee wafanye kadi, wachukue kura, na sijasikia akisema ati wenye watachukua kura wote lazima wapigie mtu fulani kura. Yeye anaambia tu watu, you have to have the vote for you to be part of democracy. You cannot be part of democracy if you don't take the duty of being patriotic enough to go vote. Na unajua mimi kama kijana, unajua ni vizuri saa zingine tunaongelelea vijana wenzetu. Unajua IEBC iko na budget kubwa sana ya advertisement, na ni vibaya sana ati ile budget wamepatiwa, ile kazi walifanya is not even quarter the job that my colleague here amefanya na wenzake. Una imagine serikali iko na mamilioni ya pesa, iko na magari, naonanga hawa vijana wakipanda ma3 wanaenda kutafuta vijana wenzao wakachukue kura. Lakini utasikia IEBC wanafanya presser, "Oh, we need additional money, we need additional budget." Kwa hivyo whatever the young people are trying to say, if government wanted to, they would, but serikali imeamua kila initiative ni waongezwe bajeti, waongezwe pesa. Wanafaa wajifunze ya kwamba si kila wakati tu kuitisha pesa. Saa zingine jiulize, kwa sababu vijana wanaifanya bila those millions, bila those helicopters, bila those cars that guzzlers and everything else, mbona nyinyi msifanye pia at a lower cost? Kwa sababu tunaelekea another finance bill na itakuwa vibaya sana tukiambiwa ati tunaongezwa kodi ili tuweze kuwa na pesa za kufanya uchaguzi next year. Kama vijana wanafanya mobilization without close to no funds, ile pesa wanatumia ni nauli na wakati wao. Itakuweje tena serikali hii mwaka ituite ituambie wanataka kutuongeza kodi, alafu kidogo kidogo usikie nini budget ya president ambaye alijigamba na kujipiga kifua ya kwamba yeye sio mlevi kama wale wengine, na wale ambao wanaita walevi walikuwa na budget ya 4 billion ya State House. Yeye mtu wa chai, mtu wa strawberry, mtu wa soya, mtu wa chocolate, imefika 19 billion. It is not okay. You have to At least hata siku moja amue, leo sitawadanganya, leo tu, kesho na kesho kutwa anaweza wadanganya, lakini siku moja tu amue, leo tu, kwa leo tu nitafanya mambo mbili tatu. Umeona video clip wakati alikuwa kule Northeastern, gari yake ya sound imekwama kwa ile barabara ya kutoka Mandera twende sijui wapi kwenda wapi, yenye aliambililia watu 6 months ago, na akasema contractor yuko site. Tena contractor amekuja site tena, kwa sababu serikali iko na mtindo, contractor anaitwa kwa site siku ya launch. Watu wakifika Westlands, ndio huyo contractor amewafuata nyuma na matinga yake, wanangoja siku ingine ya kwenda kulaunch. Government should at least make sure that hii miezi ambayo imebaki before tuwafanye one term, wamalize tu project moja, hata wasemange ni sawa walituibia, lakini walifanya kitu moja. Right now healthcare is collapsing. Umeona hii Kenya, the president himself hataki kuwa patron wa Kenyatta National Hospital. Anataka tu kuwa patron wa ile hospitali ambayo inatengeneza faida, ile ambayo inafaa kuhudumia Wakenya, hiyo hataki kuiguza. The healthcare in Kenyatta Hospital is collapsed. Tunaongelelea kwamba hivi sasa unakaa ukiomba mtu asigonjeke. Sasa hivi hata ukiona mtu anacheza kwa mamvua, unamwambia wewe rudi nyumbani, usishike homa, SHA haifanyi. Unaona? Yaani sasa hivi unaogopa kugonjeka kuliko kitu ingine kwa sababu healthcare is in disaster. Saizi ukigonjeka, ujue hata barabara zenyewe ya ambulance kukufikia. Una imagine umegonjeka uko hali mahututi, ambulance inakuambia tuwekee mafuta kwanza. In Kenya, we are in a crisis where emergency services are no longer emergency services. We are in a country whereby right now mna negotiate na polisi ndio afanye investigations. Ati wewe kwanza eka Land Cruiser mafuta. Lakini siku ya kutia gas watu na kusafirisha goons, Land Cruiser haijaikosa mafuta. Hujaisikia ati siku ya maandamano hakuna ile kitu ya kuchapa watu tear gas ati kwa sababu haina mafuta. Lakini ikifika ni kupea vijana security, ikifika ni kufanya security ya nyumbani, wamama wanabakwa, watoto wanauliwa, polisi hawana mafuta ya Land Cruiser.
Naam.
Lakini maneno ya kwenda misafara ya serikali, wewe umeona ile pesa tunatumia serikali ikienda mahali, wanabeba kila mtu karibu, hata wabebe nyanya zao. Na it is unfair ati a presidential convoy has a chef. Anaenda kupikia nani kwa lounge ya barabara surely? Ako na chef, ako na sijui mtu wa kuangalia kama sunscreen inadondoka, mtu wa makeup. Yani tumeenda launch ya vitu za maana, lakini serikali imeamua kuzifanya a joke.
Haya.
Sasa hivi wanafanya Nyota Fund 2. Can you imagine? Hata hatujasahau zile decorations walifanya za tent za Nyota Fund 1. Washaamua tena Nyota Fund 2. Una launch nini for the second time?
Nataka sasa tuangazie labda hatua ambazo serikali